Kongamano la maji linaloendelea katika kaunti ya Mombasa limeingia siku ya pili hii leo. Kongamano hilo lililozinduliwa rasmi na Naibu Rais Rigathi Gachagua linalenga kutumia teknolojia na ubunifu wa kisasa kutosheleza uhaba wa maji unaoendelea kuchangiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Waziri wa Maji Alice Wahome ametaka serikali kuu na serikali za kaunti na hata wawekezaji katika sekta ya maji kupunguza uharibifu na kushirikiana kuimarisha sekta hii. Francis Mtalaki anatueleza zaidi.
Ni katika hafla ya uzinduzi hapo jana iliyoongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambapo viongozi waliohudhuria walitaka jitihada za pamoja kuhakikisha Kenya imepiga hatua kutimiza mojawapo ya malengo ya ruwaza ya mwaka 2030.
Where we are at on coverage on sanitation at 32% in towns, where we are on sanitation in our communities and villages at 22%, a figure we cannot talk home about, then we need to be able to tell our governors that you have a huge task before you.
Huku ikisalia miaka 7, serikali imekiri kuwa nyuma kwa kuafikiwa kwa lengo hili na kusisitiza kuwa sasa wanalenga kushirikiana na wawekezaji ili kujenga mabwawa pamoja na kutumia teknolojia kuhifadhi maji na kusambaza maji, kwani Wakenya wengi hutembea zaidi ya kilomita 20 wakitafuta maji.
Climate change is a reality. It is with us here. And unless we act and act swiftly, the human existence is under threat and can no longer be guaranteed.
Waziri wa maji kwa upande wake amesema kuwa wizi wa maji ni baadhi ya changamoto zinazochangia kwa asilimia 50 ya maji kupotea nchini.
Inefficiencies, lack of good systems, old pipes, all those added together, Your Excellency, become non-revenue water at 50%.
As an association of water and sanitation providers in the country, we have embraced innovation and technology to bring in efficiency and effectiveness in fulfillment of our mandate of providing safely managed water and sanitation.
Aidha, pendekezo la baadhi ya magavana kumiliki baadhi ya taasisi za kusambaza maji limepingwa vikali na waziri wa maji.
Where the bulk water companies now need to be owned by the water service providers. I think it is vital that this conversation needs to take effect. A classic example is Coast Water, which handles Kilifi, Kwale, the counties of Taita and Mombasa. The county governments need to co-own this so that as Mwache is going on, we can be able to go hand in hand in this.
Serikali za kaunti zimekuwa zikitaka udhibiti, wakisema ndio njia pekee ya kupunguza gharama ya maji pamoja na kuboresha utendakazi wake. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.